Dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake, kuchukua haki ya mtu, iwe ni mke wa mtu, iwe ni binti ya mtu, iwe ni kijana cha mtu, iwe ni mali ya mtu, iwe ni nguo ya mtu, iwe ni ardhi ya mtu, iwe ni haki yoyote, madamu si haki yako wewe na hukufanya ulilolifanya, hukutumia ulichokitumia kwa ruhusa ya yule ambaye ni milki yake, wewe umemdhulumu mwandani wako. Na ndiyo akatuambia mwenye kutuambia, la tadhlimanna, usidhulumu, usidhulumu, wa in kunta muqtadira, hata kama waweza kudhulumu. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, dhulma mwisho wake huja ikabadilika ikawa ni majuto. Kivipi? Tanamu ainaka, macho yako yatalala, yalala usiku, huna wasiwasi wote. Walmadhlumu muntabihun, aliyedhulumiwa hapati usingizi. Yad'u alaika, akuapiza. Wa ainullahi lam tanami, na jicho la Mungu halifumbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yule anayetuambia katika Qur'ani, la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Dhulma zote tatu kwa vigawanyo vyake vyote vitatu, dhulma kwa vigawanyo vyake vyote vitatu, dhulmul abdi li rabbihi, dhulmul abdi li nafsihi, na dhulmul abdi li ghairihi. Dhulma ya mja kumdhulumu Mola wake, na dhulma ya mja kujidhulumu nafsi yake, na dhulma ya mja kumdhulumu mwenzake. Zote hizi ni haramu, na uharamu wake huwa ni mbaya zaidi, madhambi yake huwa ni makubwa zaidi tunapokuwa twaishi katika miezi kama hii. Wakati ukiambiwa fanya utakalolifanya, lakini ukiondoka una haki ya mtu, hata kama ni chini ya ndururu, ni deni wadaiwa, ni haki ya mtu hutaki kuilipa, basi elewa pepo kwako wewe ni haramu. Tujue uzito wake, warudi katika dhulma. Na wala haiwi ni sababu ya kwamba eti mimi nikifa bwana watu wangu watasema bwana, watanitangazia bwana, deni la marhumu limeondoka katika shingo yake, limeingia katika shingo la watoto wake, la wazazi wake, la jamaa zake, kwamba ndio umesalimika. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yote ni dhahir, hutizama kwa wanavyotizama wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu hatizami dhahiri kama ile. Mwenyezi Mungu hutizama ukweli wa moyo wako na hutizama ukweli wa wale wanaokutangazia. Utasalimika. Ishi utakavyoishi, elewa ya kuwa pana siku utaondoka, utarudi kwa Mola wako. Ikiwa nguvu zako zilikuwezesha katika dunia hii ni kuitekeleza dhulma unaoifanya, na ikawa hakuna wa kukuambia, hakuna wa kukutilia, hakuna wa kukutolea, elewa ya kuwa pana siku utakuwa ni gogo, umeondoka duniani, wenda katika kaburi lako, na zipite siku zitakavyopita, pana siku watu watafufuliwa, watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa nguvu zako zilikuwezesha kuweza kujistiri na kumiliki watu wasikujue, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuwazirisha mbele ya rausul khalaiq, mbele ya viumbe wote.